Hii ni Wasafi Digital kutoka hapa jijini Dar es Salaam na mimi ni Hamisi Mguta. Ripoti kutoka hapa leo Machi 23 mwaka 2023 ni kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa na mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano serikalini katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mindi Kasiga. Amezungumza kuhusiana na ziara iliyofanywa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax katika nchi nne za Afrika zikiwemo Namibia, Afrika Kusini, DRC pamoja na Malawi. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na msaada ambao umetolewa na serikali katika nchi ya Uturuki kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea hivi karibuni. Lakini pia wametoa msaada katika nchi ya Malawi kufuatia kimbunga Freddy kilichoathiri makazi ya watu pamoja na watu mbalimbali ambao wamepelekea kukosa makazi. Lakini kikubwa amezungumzia kuhusiana na suala zima la changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba madereva wanaosafirisha bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania kuelekea katika nchi za Afrika ikiwemo Malawi na DRC, ambapo wamekuwa wakilalamikia kuhusiana na kupata madhara kufuatia kubeba bidhaa ambazo zinasemekana kwamba ni sumu.
SADC ina mpango wa maendeleo kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2020 mpaka 2030 ambao umeainisha miradi mingi tu ya maendeleo katika nchi wanachama. Katika mpango huo Tanzania imeingiza miradi 11 ambayo ni pamoja na ushirikiano katika uongezaji thamani wa sekta ya ngozi. Mradi huo ni moja ya vipaumbele vya SADC kutokana na ukweli kwamba nchi wanachama wana mifugo mingi, lakini ngozi za mifugo hiyo nyingi zinaharibika au kuuzwa zikiwa ghafi, jambo ambalo linapoteza mapato makubwa katika ukanda wetu wa SADC. Hivyo Tanzania kuingia katika huu mradi ni mradi wa kipaumbele, lakini pia Tanzania itafaidika ama itanufaika kwenye kuongeza thamani kwa ngozi ambayo inapatikana na mifugo ambayo iko Tanzania. Lingine ambalo lilijadiliwa ambalo linaendelea kwa upande wa SADC ni ujenzi wa sanamu ya Baba wa Taifa ambayo itasimikwa makao makuu ya Umoja wa Afrika kule Addis Ababa. Ujenzi huu unaendelea vizuri na mwishoni mwa mwaka huu unatarajiwa kukamilika. Labda niwapeni tu uelewa. Kutoka Kinshasa mpaka Lubumbashi ni mwendo kwa ndege kubwa ya masaa 2.5. Hiyo ni ndege kubwa. Kwa hiyo unaweza
Kilomita 2100,
kilomita 2100 kwa gari kama unasafiri. Kwa hivyo unaweza kugundua ni jinsi gani ambavyo kama wewe ni dereva unaenda Lubumbashi kupeleka mzigo, huwezi ukategemea kwamba balozi akulinde. Balozi ambaye yuko Kinshasa, ambao ni mwendo mwingine wa safari nyingine kabisa. Kwa hivyo unapochukua ile kazi, huo unajua kabisa kwamba unapoenda ni wapi, kuna maeneo gani, na umbali kutoka kwako wewe mpaka ubalozini ni kiasi gani. Hilo la kwanza. Japo tumefungua ubalozi, niseme konseli kuu, tunaita ubalozi mdogo lakini it's not the right word. Konseli kuu is the right word. Tumefungua pale Lubumbashi. Asilimia kubwa sana tuliofungua pale ni kwamba tuweze kufanya biashara, tuweze kurahisisha biashara zetu baina yetu na DRC. Lakini sasa imeishia ule ubalozi ni kama vile ile ofisi ni kama vile kusaidia malalamiko na kuchukua malalamiko. Yaani maana sio hiyo. Kama ni maana hiyo, ina maana kwamba tunarundika matatizo yetu kwa serikali, ambapo kimsingi haitakiwi. Sasa sekta binafsi na serikali inatakiwa kufanya kazi pamoja. Sisi tunalainisha njia kwamba biashara iweze kufanyika, mizigo ya kutosha itoke Tanzania ama itoke nchi jirani iende DRC, Watanzania wapate kazi ya kuendesha hayo malori. Kwa hiyo yule mwajiri wako anayekuajiri kufanya hiyo kazi lazima ahakikishe kwamba analipa taratibu zote na anakulinda wewe katika ile kazi unayoifanya ili kusudi usije ukapata madhara. Labda nitoe magnitude. Kwa siku ule mpaka wa Kasumbalesa, balozi alituambia unaingiza malori kutoka Tanzania kwa at least 500 kwa siku moja. Huo mpaka uko busy sana. Ukiondoa hayo magari ya Tanzania, ya kutoka Tanzania ama ya Tanzania, magari mengine ni kama elfu ngapi?
1600 kwa siku yanakatiza.
1600. It's the busiest border ever. Sasa niambie, katika hayo magari yote 500, Kweli wote wakipata changamoto wapige simu, hata huo balozini si utaelemewa. Kwa hiyo taratibu zinapelekea kwamba ni sawa upige simu balozini ueleze tatizo lako, tunaweza kukusaidia. Lakini mimi nasema changamoto yani inaanzia nyumbani. Yaani sisi unavyoajiriwa kufanya hiyo kazi lazima umake sure kwamba una mkataba halali, halisi na pia unaokulinda in case kupata matatizo.